The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumanne ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema nguvu ya kuponya. Nguvu ya kuponya. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura 16 mstari wa 17 na wa 18. Neno la Mungu linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, je, unajua kwamba linapokuja suala la kuponya wagonjwa, sisi ndiyo Mungu alituagiza kufanya hivyo? Alitupa nguvu za kuponya. Katika andiko letu la msingi, Bwana Yesu hakusema waaminio wataniomba niwaponye wagonjwa, bali alisema wataweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wataponywa. Haleluya. Kisha katika Luka sura 10 mstari wa 9, yeye alifanya moja kwa moja alipowatuma wanafunzi wake kuhubiri Injili. Alisema, ponyeni wagonjwa na kuambia ufalme wa Mungu umekaribia kwenu. Pia aliwaambia, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepokea bure, toeni bure. Haleluya. Hiyo ni Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 na wa 8. Mchungaji anaendelea kwa kusema, ni ajabu kwamba hakusema ombea wagonjwa, bali yeye alisema ponyeni wagonjwa. Haleluya. Katika Matendo sura ya 3, Petro alionyesha mamlaka haya ya kuponya wagonjwa alipokutana na mtu ambaye alikuwa mlemavu tangu kuzaliwa pale kwenye lango la hekalu. Alisema, fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Hii ni Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Hii haikuwa dua au maombi. Petro alitendea kazi maneno ya Bwana. Alitumia jina la Yesu kama silaha yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo sura ya 3 mstari wa 16, alikazia zaidi uwezo wa jina la Yesu aliposema kwamba imani katika jina lake ilikuwa imemfanya yule aliyekuwa kilema kuwa mzima. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Hiyo ni Matendo sura ya 3 mstari wa 16. Mchungaji anamalizia kwa kusema, moja ya mambo mazuri sana kuhusu Kristo ni baraka ya kutumia jina la Yesu. Unapotamka au kutangaza uponyaji kwa wagonjwa, Katika jina lake. Maneno yako yanafanya kazi yakizalisha hasa yale yanachozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa anza na tangaza katika jina lake kuhusiana na afya yako na ya wapendwa wako. Tangaza uponyaji kwa ajili ya wengi ambao ni wagonjwa walio hospitalini leo. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa kunipa uwezo wa uwakili wa kutumia jina la Yesu na kuleta uponyaji na afya kwa wagonjwa. Hata sasa ninatangaza uponyaji kwa ajili ya wengi leo ambao wako mahospitalini na huenda wamekata tamaa ili wafe. Idhini ya kifo juu yao imefutwa na wanarudishwa katika utimamu wa afya katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 2, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 8 na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja. Tutasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 32 na Ruthu sura ya 1 hadi ya 4. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tutasoma Warumi sura ya 11 mstari wa 13 hadi 24 na Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 hadi wa 128. Umebarikiwa sana. Haleluya. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.